Ukianzisha jambo, ukienda na wenye jambo lao linafanikiwa, kweli si kweli? Lakini kiongozi ukianzisha jambo ukakaa nalo mwenyewe ukajiona wewe ndio machino, wewe ndio alfa na omega, ndio utaweza kulifanikisha, una misuli yote, jambo lina nini? Linakwama, na mwisho wake inakuwa ni migogoro, kulumbana na maandamano. Nilisikia kuna watu wanataka kuandamana. Sasa tusitokee tena hapa maandamano baada ya hapa, itakuwa haina afya. Lakini kwa tukio la leo la sisi kuweza kukutana kwa umoja wetu huu, kwanza ni kiashiria cha Temeke mpya, Temeke ambayo ina maelewano, masikilizano na ushirikiano katika yale majambo ambayo yana maslahi mapana, sio tu kwa manispaa, sio tu kwa wananchi, lakini kwa nchi, kwa sababu ukizungumzia Temeke unaizungumzia nchi. Tanzania ni kati ya manispaa kubwa hapa nchini Tanzania na tunachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Lakini sidhani kama ukizungumzia Temeke, yani lazima ukute makabila zaidi ya 100 yako Temeke. Kwa hiyo tunagusa nchi nzima. Kwa hiyo maamuzi ambayo tunafanya hapa hayagusi tu manispaa ya nini ya Temeke, yanaenda kugusa maslahi mapana ya kitaifa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuweza kushiriki kwenye kikao hiki ambacho kinakwenda kutusaidia sasa kutatua kero sugu ya jinsi ambavyo tunasimamia na kuendesha soko na stendi ya Kijichi ambayo imeigharimu serikali si chini ya bilioni 3.9. Hizo ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa hili ambalo tumelifanya, mimi naamini Mstahiki Meya na timu yako ya manispaa tutaweza kurejesha ile hela na kuweza kupata mapato mengi zaidi kama manispaa. Lakini niendelee kusisitiza yafuatayo. Kwanza, kwa sababu hili jambo limekuwa ni jumuishi na limegusa wadau mbalimbali na kuna wadau ambao wameguswa kwa njia mbalimbali, mimi naomba sana manispaa tutoe motisha kwa wadau wetu, incentive kwa wadau wetu. Nilipitia pitia baadhi ya muktasari zenu na kuna wadau hapa, sababu pia wadau wetu hapa Temeke Mission nadhani pia watahamia pale Kijichi. Waliomba kwa mfano frame zipunguzwe bei kutoka 200,000 ziende 100,000. Mimi nadhani hilo ni la msingi, kwa sababu pale tunaanza lazima tutengeneze mazingira wezeshi, na ni swala ambalo wengi pengine wanasema wanaweza yaani tuwasaidie waone kwamba hawataathirika sana kibiashara, kwa sababu sisi wenyewe tumesema mwanzo ni mgumu, na kwa sababu na wao kama wadau wanaenda kuanza pale, basi tutengeneze wepesi zaidi waweze kuanza kwa urahisi zaidi. Lakini kama walikuwa wana shughuli zao wanazifanya kwenye mastendi yao, nimeambia wengine walikuwa wanaendesha vyoo vizuri, basi kama kuna fursa kwenye hii stendi mpya tuwape wao waziendeshe kwa niaba ya manispaa, ili na wao wapate ahueni katika yale ambayo watayakosa kupitia kile ambacho walikuwa wanakifanya huko nyuma. Kwa hiyo tuendelee kuangalia jinsi gani tunaweza kuendelea kutoa motisha kwa wadau wetu, ili hili jambo la kuhamia kwenye stendi ya Kijichi wao waendelee kulipokea kwa moyo mmoja na wasiathirike kwa kiasi kikubwa sana, waone faida ya kuweza kuhamia kwenye stendi yetu mpya ya Kijichi. Lakini lingine, kama nilivyosema, wajumbe wengi hapa, tuendelee kushirikisha wadau mbalimbali, na wadau sio tu ambao kwenye chumba hiki, tuendelee kuelimisha wananchi. Na nimeshukuru hapa yuko mtendaji wa kata ya Kijichi na ameelezea kwenye ODC, lakini najua ODC sio mwananchi wote wanafahamu, lakini kuna kitengo chetu cha habari ambacho sasa hivi ni idara kamili ya habari.
Ni idara kamili.
Kwa hiyo wana uwezo wa kuendelea kutoa taarifa kwa wananchi wetu wakajua nini kinaenda kufanyika, lakini tusiishie tu kwenye kata ya Kijichi, kwa sababu hili jambo sasa linaenda kubadilisha ukanda mzima wa Mbagala, kwa sababu kama watu wanatoka kusini wataingia Kijichi, ni swala ambalo linaenda kubadilisha kanda zima la Mbagala. Kwa hiyo tuendelee kutoa taarifa kama sehemu ya kushirikisha wadau, hususan wananchi na viongozi mbalimbali. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, tuone jinsi ambavyo tunaweza tuka accommodate zile concerns ambazo ni key kutoka kwa wadau wetu. Nimeshukuru kwa yale ambayo mmeweza Kuyasema hapa na wahusika wameyatolea ufafanuzi, lakini sasa ndio liwe swala endelevu, kwa sababu kama tulivyosema hili swala kwamba kuna msemo mmoja unasema unaweza kupanda mlima mmoja kuona umefanikiwa sana kupanda ule mlima, lakini baada ya kupanda ule mlima unagundua una milima kama 800 mingine ya kupanda. Kwa hiyo inawezekana tukafanikiwa kuhama sasa kwenye stendi ya Kijichi, lakini kwa sababu binadamu tumeumbiwa changamoto na changamoto ndio sehemu ya mafanikio, yakaibuka ibuka tu mambo mengine ama fursa zingine, basi tuwe wepesi ku accommodate wadau wetu ili tuweze kuendelea kuwa sambamba. Lakini kwenye yale marekebisho, mimi najua watendaji, TARURA nimekusikiza vizuri hapo, lakini kuna sehemu nimeona kabisa kuna kidogo vishimo shimo. Tuende kuharakisha haya marekebisho, tusiweke maneno mengi technical, technical words, tupunguze, tudhamirie katika kuhakikisha yale ambayo ni changamoto kwenye hii stendi kweli tunadhamiria kutatua kwa haraka iwezekanavyo. Tunatoka hapa na azimio moja kubwa kwamba tunakwenda kuhamia kwenye stendi ya Kijichi tarehe 17. Leo ni tarehe 11. Tuna siku 6. Kwa hiyo kuna mambo lazima tuyafanye ndani ya siku 6 na kuna mambo ambayo tutaendelea kuyafanya baada ya tarehe ngapi? 17. Kikubwa tudhamirie, wataalamu, mkurugenzi, wataalamu wako hawa wako chini wako, tudhamirie tufanye kazi mchana na usiku kuhakikisha marekebisho yote ambayo inabidi yafanyike yafanyike, kusiwe na visingizio vya kukwamisha hawa ndugu zetu kuweza kushiriki kwenye kuhamia kwenye stendi ya Kijichi kwa asilimia zote. Yaani sisi kwa upande wetu tufanye majukumu yetu, mengine haya yakiibuka sasa ni inakuwa ni sio ni nje ya kile ambacho tumeshirikishana kwamba lazima tuende tukakifanya. Kwa hiyo lazima tufanye haraka marekebisho hayo yafanyike kwa wakati wa saa, kwa saa mzuri, ili sasa zoezi liweze kuharakishiwa na kukamilika kwa wakati. Lakini lingine la wafanyabiashara, nimeshukuru afisa masoko umelizungumzia na nikushukuru RTO umelisemea. Sehemu kama hii sasa hivi watu tayari umeshaona wameanza kupata watu, wameanza kurudi. Na Kijichi pale ukikiangalia pakijaa pale itakuwa ni chaos. Kwa hiyo kama watendaji lazima tujiandae kisaikolojia, lakini kwa mipango mizuri madhubuti kwamba tutakwenda ku curb vipi hii influx ya bodaboda, bajaji, lakini watakuwepo pale mama ntilie, watu wa nyanya, mboga mboga, kila mtu anataka kutumia ile fursa ya wananchi kuhamia kwenye ile eneo. Tujipange vizuri. Kama tulifanya kazi ya kupanga machinga, basi na ile eneo sasa ndio tujipange vizuri kweli kweli, kuonesha jinsi gani kama manispaa tuna uwezo wa kukaa vizuri na wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Lakini kuna lingine, ukiangalia pale Kijichi kuna stendi nyingine huku juu ya Mbagala Kuu. Manispaa tuangalie jinsi ya kuintegrate hizi stendi mbili, kwa sababu tukienda vizuri kwa staili hii pale Kijichi patajaa, na mimi napenda hiyo kero ya kujaa, hiyo ni kero nzuri kuliko kuwa na kero ya sehemu kuto kujaa. Sehemu ikijaa ni kero nzuri, lakini kwa sababu pia stendi yetu ya Mbagala Kuu inasuasua na ni stendi ambayo tumetumia fedha za serikali, basi tuangalie jinsi gani tunaweza tuka integrate stendi ya Kijichi na ile stendi zikasapotiana one way or the other. Nadhani mtu wa maegesho, mwenyekiti wa hii timu, mnaweza kutoa ushauri tukaungana na pale Mbagala Kuu ili sasa hizi stendi zote ziweze kunufaika na zoezi hili la kuhamia kwenye stendi kuu hiyo ya Kijichi. Lakini naomba sana teamwork. Kweli hili jambo sio la polisi, jambo ni la manispaa, jambo ni la kwenu, jambo ni la kwetu. Polisi ni sehemu ya nyenzo inayotumika katika kusaidia jambo letu lifanikiwe. Kwa hiyo timu yako wewe mkurugenzi na timu hii ya kamati ya usalama na sisi wote tukiendelea kushirikiana tutaweza kufikia sehemu nzuri. Na nikisemea hili kwa sababu ndugu yangu pale alizungumzia Yusuf, eh? Ndugu yangu Yusuf ulizungumzia swala la wakaguzi wa magari wanawatoza ushuru wafike pale. Afisa maegesho wamesema watakuwepo pale.
Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake akitimiza wajibu wake, mimi na imani hili zoezi litakuwa jepesi. Lakini sasa afisa maegesho na ukisubiri sasa huyu aanze kukutafuta, yaani itakuwa unampa huyu kazi, huyu badala ya kutafuta wateja ataanza kutafuta tena mtu wa kodi, mtu wa wakaguzi wa magari, itakuwa kidogo italeta sintofahamu. Kwa hiyo mimi naomba teamwork, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Tukitimiza wajibu wetu kila mmoja kwa nafasi yetu, mimi naamini hili zoezi litakuwa ni zuri na litakuwa jepesi. Mwisho, ninaomba na ninaelekeza actually, tulipanga kuwa na ukaguzi wa barabara Mstahiki Meya na mbunge. Sasa kuna hili nitaomba sasa iwe kubwa zaidi. Yaani nilikuwa naifikiria mwanzo, nilikuwa naifikiria kwa udogo, lakini hili naomba liwe kubwa zaidi. Tuandalie magari ya kutosha, viongozi wote wa wilaya tushiriki kwenye ukaguzi wa hiyo barabara. Na nikisema viongozi wote namaanisha madiwani, hususan madiwani actually ni karibia wote, na hiyo outing ya madiwani siku hiyo, waheshimiwa wabunge wote, wenye viti hususan wa yale maeneo ambayo yataathirika sana, wazee wetu, viongozi wa dini, yaani liwe ni jambo kubwa la kiwilaya, kwa sababu kweli ni kubwa. Wilaya kama wilaya, sidhani kama tumewahi kuwa na stendi yetu ambayo tumeisimamia kwa ukubwa huu. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni jambo la kihistoria, tujipongeze. Na jinsi ya kujipongeza ni kushirikisha viongozi wote wakajua kwamba haya ni maamuzi ambayo tumeyafanya kwa umoja wetu, na huu ndio mwelekeo wa Temeke. Na naamini kwa kufanya hivyo viongozi wetu wa juu watafurahia, kuanzia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais naye amezungumza sana swala la Kijichi, na uzuri alikuwa ni makamu mwenyekiti, alishatembelea huko. Kwa hiyo kwa maendeleo haya tusiyasemee kwa udogo wake, tuisemee kwa ukubwa wake. Kwa hiyo ninaomba mkurugenzi na katibu tawala, haya ni maelekezo, andaeni hiyo siku. Tulitaka kufanya ukaguzi sisi kama sisi, lakini tuongeze wigo, tuwe na waandishi wa habari wa kutosha, kwa sababu pia itakuwa ni sehemu ya kutoa hamasa na taarifa kwa umma ya Watanzania kwamba serikali, lakini kwa kushirikiana na wadau na wananchi wa Temeke, tumeamua na tumedhamiria sasa stendi yetu ya magari yanatoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam itakuwa ni pale Kijichi, na hiyo ndio itakuwa ni kibla yetu. Kwa hiyo nikasema nimalizie kwa hilo kwa sababu ni muhimu.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla, ni katibu wa chama cha madereva wa mabasi Tanzania WAMATA, na vile vile ni dereva Buti la Zungu. Kwa kweli kuhamia Kijichi, serikali imefanya jambo muhimu kutokana na changamoto za barabara zetu, kwa sababu zishakuwa zina msongamano wa mabasi yaendayo kasi, tayari barabara zinafunga, stendi ambayo tulikuwa tunazitumia changamoto zake zilikuwa mvua, jua, wananchi kupata tabu, vumbi, mvua, matope. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu serikali imeona hilo, tumepelekwa Kijichi na sisi madereva ndio tulikuwa wakaguzi, tumeangalia njia. Njia ni changamoto, lakini tunashukuru Mungu serikali imeshirikisha wajenzi wa barabara TARURA, tulipita kukagua nao. Kwa hiyo barabara zote zile ambazo zina changamoto kwa wembamba, labda kuhofia kwa sababu kule tunapoenda ni wageni na mabasi, kutawekwa matuta, barabara zitatanuliwa. Kwa hiyo napenda kuwatoa shaka madereva wenzangu wote ambao tunaendesha mabasi ya kwenda mikoani, tusogee karibu na tuwe pamoja katika tarehe 17 kuhamia Kijichi. Mipango yote imewekwa sawa na serikali, barabara zinatanuliwa, matuta yatawekwa, stendi ni mzuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa serikali na walivyoamua kutupeleka Kijichi. Basi kwangu mimi ni shukrani, na napenda kutoa ombi kwa madereva wenzangu wote tuweze kuelekea Kijichi tarehe 17 ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja.
Nini kwa wananchi? Mimi naitwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala. Kwanza kabisa nipongeze sana halmashauri yetu ya manispaa Temeke Kwa maana imeenda kutekeleza ile sheria ya halmashauri kumiliki stendi. Kama mnafahamu, huko nyuma stendi zilizokuwa zikisafirisha abiria zilikuwa zinamilikiwa na watu binafsi, kitu ambacho kilikuwa kinaikosesha mapato ya halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke. Sasa kwa hatua hii ya halmashauri kuwa na stendi yake ya Kijichi, tayari tunaenda sasa kuongeza mapato ya halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tunafahamu katika kipindi hiki cha mpito kuna changamoto mbalimbali kutoka kwa wamiliki wa mabasi, kutoka kwa abiria ambao watazipata kuelekea kufanikisha hili jambo. Lakini mimi kama mbunge na mwakilishi wao niwahakikishie kwamba changamoto hizi zitaenda kutatulika. Nilikuwa naongea na mmiliki hapa, kiongozi wa umoja wa wamiliki wa mabasi. Kuna ka distance fulani kanaongezeka, lakini distance inaongezeka ukija ukifananisha na usumbufu na gharama walizokuwa wakizipata wakati wa mvua. Kwa hiyo wanaweza wakaona nani kagharama haka kanachoongezeka kwenye upande wa distance kanaenda kuwa compensated na miundombinu ya stendi ile iliyoanzishwa. Kwa hiyo ni watoe hofu kwanza wamiliki kwamba wawe na amani, stendi ile inaweza kuwa vizuri na hawatajutia kuhamia stendi ile. Ni kwa vile tu mwanzo mgumu. Lakini niseme kwa wananchi, kwa maana ya abiria sasa, halmashauri tumeongea na Sumatra na LATRA kuona namna ambavyo kutakuwa na ruti tofauti tofauti ambazo zinazotoka maeneo tofauti tofauti na kwenda pale stendi mpya ya mabasi ya Kijichi. Kwa hiyo nao ni watoe hofu kama vile ambavyo wali huko nyuma walikuwa na hofu ya kwenda stendi ile ya Magufuli, lakini sasa tunaona baadhi ya mabasi yanayoenda kaskazini yanaanzia mpaka kule Mbande, Kisewe na hatimaye yanaenda mpaka soko na ni stendi ile ya Magufuli. Kwa hiyo na haya mabasi mengine nayo, kwa wananchi waondoe hofu, miundo mbinu itatengenezwa ya kuweza kufika kwenye stendi ile ya Kijichi.
Tulipopata taarifa kwamba stendi inatakiwa ya mwisho kutoka pale Mbagala Rangi Tatu kwenda Kijichi, tulipata shock kwamba tulikuwa tunafikiria itakuwaje, kule Kijichi ni mbali tofauti na pale Mbagala ni karibu, abiria ni rahisi kufika, kule ni mbali, distance kutoka pale barabarani mpaka pale stendi ni mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza ni jinsi gani tunaweza tukapata abiria kirahisi kama tulivyokuwa tunapata hivi abiria mwanzo. Kwa hiyo tulikuwa tuna mashaka itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Mwanzoni ilikuwa ngumu kukubaliana na hili swala, lakini kutokana na kikao tulichofanya leo, Mheshimiwa Jokate ametoa ufafanuzi na Mheshimiwa diwani pia alikuwepo, Mheshimiwa mbunge Chaurembo pia alikuwepo, ametoa ufafanuzi mkubwa na wa umakini zaidi kulingana na jinsi watakavyoiweka ile stendi kwamba itakuwa miundombinu, kila kitu kitakupo sawa. Kwa hiyo kidogo wametupa moyo wa kuendelea kusema labda tunaweza tukafanya, lakini mwanzo unakuwa ni mgumu. Unajua kwa sasa hivi mwanzoni tutapata shida, lakini kwa mbeleni huko mambo yatakuwa vizuri.
Kwa hiyo mmekubaliana na yote ambayo tayari wamekwisha,
Tumekubaliana nao na wametuahidi kwamba hakuna tatizo litakalotokea, kila kitu kitakuwa sawa.
na nyinyi mko tayari?
Tupo tayari kuungana nao, tupo tayari kuungana na serikali, tupo tayari kuungana na mama, jambo letu liende sawa.
Waalike basi wengine, waambie tarehe 17 tuhamie.
Nawaalika wananchi wote, viongozi wote, tarehe 17 stendi inaama kutoka Mbagala Rangi Tatu kwenda Kijichi. Stendi mpya, stendi ya mkakati, stendi nzuri, itakuwa Temeke, stendi ya Temeke, nani, stendi ya kisasa. Kwa hiyo nawakaribisha wote waje, wasiogope, hamna tatizo, usalama upo 100%. Waje wafurahi, waenjoy, wakate tiketi, wasafiri vizuri kabisa.